Nani huwa anamsumbua sana kati ya Simba na Yanga?
Nadhani Simba Sports Club ame struggle sana, na kwenye nyakati ambazo Simba alikuwa anahitaji matokeo, Mbeya City alikuwa anakwenda kuchukua matokeo.
Mm.
Nakumbuka msimu ambao Simba anapoteza ubingwa, safari yake ya kupoteza ubingwa ilianzia Mbeya. Alifungwa bao 1-0 na Mbeya City, bao la Baba Paroko Pononga.
Paul Nonga.
Pononga.
Wakaenda Mtibwa wakapata sare ya 0-0. Nakumbuka Adam Malima alikuwa ametengeneza uwanja wa ulikuwa ni uwanja wa Jamhuri Morogoro, akiomba mechi ifanyike pale.
Yes.
Wana Morogoro wakasema mechi hii inaenda kufanyika Manungu, mvua imenyesha
Manungu.
Kabla ya kupita kufika Manungu kuna daraja, vuka pale.
sana. Mechi yeah.
Afu uone shughuli yao.
Eh, chini kama kuna mto hivi.
Mechi ikaisha 1-1. Yes. Baada ya hapo akaenda Kagera wakafungwa.
Ndio.
Mm.
Nadhani alikuwa ni Hamisi Kiiza Diego. Simba akapoteza mafanikio, wakapoteza mbio zao za ubingwa zikaishia pale.
Yes.
Msimu wa kwanza Tanzania Mbeya City anamaliza nafasi ya pili. Na alimaliza nafasi ya tatu, Simba anamaliza nafasi ya nne kama unakumbuka. Ule msimu Mbeya City nadhani alivuna alama 4 kutoka kwa Simba. Alishinda Sokoine 2-1 kama sio 1-0, akaja hapa akapata sare ya mabao 2-2 Sokoine
Ndio.
Yes. Hapa Benjamin Mkapa 2-2.
hapa Benjamin William Mkapa alivuna alama 4.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inatoa ushindani, na sio tu kwa Simba, hata Yanga pia mchezo wao wa kwanza nakumbuka hawakupata matokeo wakati Mbeya City wametoka kupanda.